Hivi na Katoro siko Geita? Au kamera mtasogea sogea hapa ili waonekane. Nimeambiwa na jezi za Yanga zinazinduliwa kule kule. Lakini pia nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya. Mheshimiwa Waziri wa Afya, wewe pamoja na timu yako yote ya afya mmeendelea kusukuma mbele ajenda hii ya afya, na hata mwitikio huu ambao tunauona kutoka kwa wadau unatokana na namna gani mmeweza kuelezea umuhimu wa jambo la aina hii na kusababisha utayari ule kutoka kwa Watanzania kuweza kujumuika katika kusaidia Watanzania ambao wana uhitaji huo. Gharama hizi ambazo zinatajwa kwa mtoto mmoja, kwa namba, kwa tarakimu, unaweza ukaziona ni za kawaida, lakini kwa Mtanzania wa kawaida mwenye mtoto mwenye tatizo hilo, jambo la aina hii ni kubwa sana, ni jambo kubwa sana, na liko katika hatua nyingi. Hatua ya kwanza, chukulia katika mazingira ambapo matibabu haya yakiwa hayapatikani hapa ndani ya nchi. Alafu hatua ya pili, weka ile gharama. Hatua ya tatu, jambo lenyewe tunaloongelea sio luxury, ni maisha. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana, na ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa sababu amewekeza sana kwenye sekta hii ya afya. Tungetaka kutaja kila kitu ambacho kimefanyika, hata muda usingetosha, na tungetaka kuianisha vipindi kwa vipindi, ndio mngeweza kuona imehitaji moyo kiasi gani wa kujitoa kiasi gani katika kusukuma ajenda hiyo ya afya. Leo hii Tanzania inakuwa rufaa ya nchi nyingi jirani. Hii ni hatua kubwa katika historia ya sekta ya afya. Inaokoa maisha ya watu, kwa sababu huduma hizi kama tulivyoona kwenye ushuhuda wa wale wale waliotibiwa, imeokoa maisha ya watu. La pili, imeokoa gharama. Mimi binafsi mwaka 2014 nilimpeleka mwalimu wangu wa shule ya msingi, alikuwa na tatizo ya kansa ya ziwa, nikampeleka India kwa miezi takriban 11. Ilikuwa inahitaji tu moyo kwamba hapa tunapigania maisha. Sasa leo hii watoto hawa wote ambao wanatoa ushuhuda huu wametibiwa hapa ndani. Pongezi kwa maono kwake Mheshimiwa Rais, lakini pongezi kwa mafanikio haya ambayo tunaongelea, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema vyema, tunaongelea maisha ya watu waliookolewa. Tumetaja tarakimu zile kama fedha, lakini lipo jambo kubwa zaidi, tunaongelea maisha ya mtu ambayo hayathamanishwi na fedha hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana. Profesa Makubi, nikupongeze wewe pamoja na timu yako, na kwa kweli mmetambulisha kwamba Tanzania tuna wataalamu. Kama mnaweza mkafanya upasuaji huo wa kibingwa, hii ni moja ya zile categories za matibabu ya kibobevu kweli kweli. Haya mnayoyafanya, figo, uloto, si mambo ya kawaida kawaida hivi. Wakati mwingine sisi Watanzania watu tunapenda kujidogosha hivi, lakini fuatilieni nchi ngapi Afrika wanaweza kufanya jambo la kibingwa la aina hii. Si jambo dogo dogo hivi. Kwa hiyo hongereni sana hospitali ya Benjamin Mkapa, Profesa na timu yako yote kwa kazi hiyo nzuri ambayo mmefanya ya kuokoa maisha ya Tanzania na kutangaza ubora wa huduma za afya hapa kwetu. Katika pita zangu za ziara nimepata pia maombi mengi ya familia ambazo zina wagonjwa zikihitaji huduma za aina hii. Nikushukuru sana Profesa, mmeendelea kuwapokea, mmeendelea kuwapa matibabu. Mimi mwenyewe nilikuja kuwatembelea baadhi wakiwa wametokea, nikiwa nimekutana nao katika mikoa mbalimbali, na wao wenyewe wanashuhudia kwamba tumepokelewa vizuri, tumepewa huduma nzuri. Hiki ndicho ambacho kimekuwa kiu ya muda mrefu ya Mheshimiwa Rais. Ninyi mmetekeleza na mliowahudumia ndio wametoa ushuhuda huo. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera sana Profesa kwa kazi hiyo nzuri ambayo mmefanya. Kwa hiyo kwa hatua hii nianze sasa kuwaalika wale ambao Alikuwa kujumuika nasi katika jioni hii ya leo. Natambua wengine walishachangia kwa njia moja ama nyingine, lakini tunataka tukamilishe malengo haya, na niwahakikishie UWT yale malengo mlioyaweka yanaenda kutimia, na mimi nitakuwa sehemu ya kamati yenu mpaka tukamilishe lile lengo mliloliweka. Kwa hiyo tutafanya leo, lakini tutaendelea kutoa wito tulioutoa, lakini tutaendelea kuwakumbusha na marafiki fiki ili tuweze kuhakikisha lile lengo ambalo mmekwisha kuniambia Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo leo kwa upekee basi nianze kwa kuwaita, nitaita kwa makundi, kwa wale ambao tuko kwenye makundi ili tuweze kuendana na muda. Kwa wageni wetu ambao wametoka nje ya hapa, niwaombe mjiandae, nitataja majina ikiwezekana msogee. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati natoa pongezi nilikusudia niwapongeze kwa jambo jema, lakini la pili nilitaka niwapongeze kwamba mmeliandaa vyema. Kwa kweli mmependeza sana. Pamoja na kwamba sisi wanaume wa Kisukuma huwa tunakawia sana kusema hivyo, lakini Makubi nio wawelela no wametokelezea, mmeipamba sherehe, jambo jema, shughuli mmeipamba na ninyi wenyewe mmependeza sana. Kina mama moto moto. Haya, nimewaona, karibuni.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo. Mimi kwa majina naitwa Mariam Abdalla Ibrahim, ni mbunge wa viti maalum natokea mkoa wa Pwani. Mimi pamoja na marafiki zangu tumechangia milioni 20. Asante.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.